Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao mmehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mmeendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi, washirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kuanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Tunawakaribisha na kuwashukuru sana. Sikuwa nimechelewa kufika, lakini protokali tu kidogo, taratibu zao iliniambia kidogo nisubirie. Sasa nikawa tena sina jinsi, tawala wanapokuambia usubirie protocol inabidi uifuate. Lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu najua mna majukumu mengi na kazi nyingi za kufanya, mmeweza kutuvumilia. Nawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa jumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, ni kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kuvitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, imetusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia, ya kuwezesha jamii, kwenye kila namna, serikali, kila upande tumejitahidi kuweka ubunifu mkubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye matamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha, tumewasha, tumefanya matamasha kwenye Valentines. Mtu anajua ikifika Valentines, na tunawashukuru na kwa mnakuja kutuunga mkono mabandi ndindi na mengine. Upande wa marathon, juzi tu tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii, tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini, mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi, katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha azma yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii ya habari, lakini kama vijana ambao pia tumekuwa tuna miono, tumekuwa tukitamani kuonesha kitu au kuleta kitu katika namna ambayo tunaamini pia kuna watu wangependa kuona hivyo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akitubariki sana. Siku ya leo Tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tukulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu WASAFI Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana, na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukaleta wasanii wengi, tulifunga Dar es Salaam, kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia za mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yani tulifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9, saa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya, kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, mashabiki wetu mnaburudika. Okay. Sasa WASAFI Festival, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu kwa namna anavyotuongoza na kufungua fursa nyingi za kibiashara kwa wawekezaji wetu, imetusaidia kupata washirika wengi sana. Ukiangalia meza imejaa, kuna wengine hata pa kukaa hapo wamekosa, maana mambo ya biashara yanaenda vizuri, na hata sisi tumekuwa tuna nguvu ya kufanya ile tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wataburudika. WASAFI Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tumejitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tumezungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni pa muhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la WASAFI Festival. Kila mkoa tutakoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuko na wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia, wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kuitengeneza kuifanya kwa fursa.
Na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye. Lakini ukizungumza katika fursa za kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically tunatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kwenda na watu si chini ya 200 watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Hoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula, na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo pia kama taasisi Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinawakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanataka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumewarecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zinaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine watataka kuwekeza kwenye mikoa husika, ili tu kesho na kesho kutwa kama taasisi isiwe imetumia huu mkusanyiko wa Tanzania katika kufanya vitu ambavyo havina tija. Watu wakifika pale wakisema wafanye tu burudani, wastarehe, walewe, waondoke, haitengenezi hadhi na heshima ya neno Wasafi Festival.